Ungejua kenye nimefanya hata ungeenda hata ningekufanyia hivi. Hebu ujiweke kwa viatu zangu.
Siwezi toshea.
Ukisema nyumba tulifikiria ni nyumba yenye imejengwa mpaka juu watu wanalala ndani.
Ah, ba hiyo pesa itoke wapi hiyo haraka hivyo? Si ati akijua hakuna shida juu. Niliona hiyo ya Shi juu kuna pesa yake nilikuwa niko nayo kidogo kidogo, so nikaona nisimtendee unyama, acha tu nimweke mahali.
Na yeye akikuja aseme hivi eti ni pesa yake. Lakini ndio ukweli tushajua, hawezi sema hivyo.
Ah, haiwezi
Tushajua, tushaweka wazi. So Makeshi, we are sorry kwanza tunakutembeza kwa jua yenye vitu zenye wewe hujui hata walianzania wapi. Huyu unajua kijana? Yeye ndo alikuwa anakaa na mtoto wako.
Sijai kaa naye bana. Sijai kaa naye.
Hamjai kaa?
Eh.
Na pesa alikutumia aje, mlitoana wapi?
Alikuwa mshikaji wangu.
Unajua ni mama yako.
Oh, alikuwa nikaa girlfriend tuseme kitu kama hiyo.
Unasikia maneno ya kijana anasema? Alikuwa na mtoto wako. Wakakosana kwa sababu ya sijasema before today ama before yesterday night. Mimi nilikuwa najua huyu jamaa ni mwizi, tapeli, gaidi. Nilikuwa najua Kate ni mjanja, janjaure, mkora. Nilikuwa najua Shi ndio mkweli. I was shocked. Nikampigia simu kumwambia, nani nimekwambia hiyo? Mimi hata usiniletee, hata kama ni kidogo, si hiyo kidogo ni yangu. So akaconfirm yake ilikuwa kidogo tu. What's up good people? This is HK na tuko ndani ya HK Shows. Hapa niko na Julius, hapa niko na mamake Shi.
Julius.
Jina yako kamili ni nani? Tupe moja tu.
Jane.
Jane. Jane ni mama ya Shi na kwa kweli wanatoshana. Lakini hao watoto wako uliwalisha nini mpaka mkafikia wote mkatoshana hivi? Kama ni chakula ya Gen Z, uliwapea chakula ya Gen Z. Wewe mwenyewe ni Gen Z. Alafu unawapea chakula ya Gen Z. Kwa kando tuko na Kate.
Kate.
So guys, natumai hizi sura si geni sana kwako. Kuna tu sura moja hapa haiko, moja mbili ama tatu hivi yenye ni important. So Shi tumekuwa tunafuatilia story yake na leo tumekuja hapa, kuna nyumba. Hii nyumba tuko hapa, director zoom. Nyuma ya kamera niko na Queen, yeye ndio director wangu ananiangalilia na pia akitaka kuangalia mambo yake mimi huwa namfanyia. So ndio nimemuita kidogo anisaidie hapa na pale. So guys, na ni honest show yake. Enda usubscribe kwa hivyo watch pia. Muone pia anafanya kazi kama yangu na anafanya vizuri. So back to HK. So hapa history ya Shi wa Saudia. Watu wangu mimi kidogo sijafurahia leo. Niko na furaha kwa sababu kuna kitu tumeshapata. The house. Hapa kwenye tuko. Hii ni nyumba kubwa sana. Tutatembea tuko ndani by the way. Several rooms. Iko naona bado inaendelea kujengwa. Hizi ni chuma. You can show director. Onyesha hapa hivi kuna pillars hizi. Kumaanisha bado inaenda juu. So lengo la kukuja hapa tumetaka tupeane ama tujue ukweli iko wapi. But kuna kitu inanikera kwa sababu she lied to us. Alituambia analipa 15,000 euros. Sijui ni wapi Saudia ya nchi gani, sijui ni Saudia ya huku duniani ama ni ya mbinguni. Hiyo ni 1.9 million per month, uongo. Mamake yako hapa ameongea shocking information. Ingine hata sijaweka kwa kamera kwa sababu like it was really shocking. But mimi on behalf of our fans and everybody tunakuambia kwanza pole, tumekuita huku kwa sababu ya makosa yake. Mwanzo tumemwambia akuje, akakataa kukuja kwa sababu mimi nilienda Mombasa jana jioni na asubuhi leo nikarudi. Bahati nzuri nilisaidiwa na mtu nikapanda tiketi ya ndege nikaenda. Nilikuwa naenda kwa sababu ya kushughulikia hii mambo. After ametudanganya hapo juzi, nikaona hapana, I had to do something. So I had to travel, lakini bahati nzuri kitu nilienda kufanya ni manage. I went to see someone mwenye nilijua atatusaidia kwa hii kazi na alitusaidia. Hapa tumesimama, Julius. Unajua hii place?
Ah, naijua.
Kate, unajua hii place?
Najua.
Mtu ajui hii place ilikuwa mimi na mama ya Shi. So inasemekana hii place tuko ilikuwa ijengwe nyumba floors 4. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Floor ya kwanza ni ya nani? Na unajua najua kila kitu. So you lie to me, nitawaweka hapa. Floor ya kwanza ni ya nani?
La kwanza ni huyo nani Shi.
Shi. Hapo kwenye tumesimama, hii nyumba ikiisha, make sure unakuja. Na nani anasimamia construction saa hii? Kate, nani anasimamia construction? Sasa sijafika kwako lakini wacha kwanza endelea. Wacha kwanza watu wangu ndio niko curious. Okay, floor ya kwanza ni ya Shi. Na mbona unakaa kama unasikia uchungu ukiisema? Sema tu. Kama sio yako sio yako. Eh? Floor ya kwanza ni ya Shi. Ya pili?
Ya pili. Ya pili ni ya Kate.
Kate, you are part of this deal.
Yes. Eh, lakini hapo kwa Shi.
Kwa Shi kuna shida.
Sikuwa najua eh.
Hey, watu wangu kuna chomka. Mama Shi. Mama Shi, you are with us. Okay, tuendelee. Ya tatu.
Tatu ni yangu.
Aha.
Yeah, na hiyo ya nne ni yangu na Kate.
Yako na Kate. Wow. So tumekuja kuchukua hii ama tumekuja kufanya nini? Sasa nakorogeka kidogo. Anyway, tumejua ukweli kwanza. Nyumba hapo iko mara mingi. Hata before tuendelee sana, tuangalie kwanza sasa tumefika floor ya ngapi? Nataka kuona kama unajua ujenzi na leo kwa sababu si ni yako na ni yake na ni ya ule mwingine pia. Mama yake yako hapa, atamfikishia habari, anatuambia eti I'm not feeling well, kumbe anatudanganya. Na kwa sababu ameona tumejua ukweli. Unajua mimi nilimwambia from day one, you lie to us, we will know the truth. Na tukijua kama ni kitu itafanya hata tuache story yako tutaiacha, tuangalie mtu mwingine mwenye anataka usaidizi. So kuna imefika floor ya ngapi sasa hivi?
Sasa hii imefika ya pili, ya pili, ya pili.
Yaani una load kutuambia ya pili.
Ah, ni ya pili sasa.
Watu wangu, nataka niwasumbue kidogo. Kate usikasirike, I will come back to that. Your part nimesikia. Yeah, she Let's watch. Director zoom. Hii hapa sijui ni nini lakini hii place ni kama wanajenga bed sitter. Hapa kutakuwa na choo, hiyo ni room. Haya. Kuna hapa tuko. Ai. Sijui ama ni hata sielewi kuna hapo.
Hata usielewe.
So, taki nielewe.
Ah, huwezi elewa. Sasa mbona uelewe?
Usikuwe hivyo bwana. Zingine tunafaa kujua hata sisi. Kuna huku. In short tuko first floor saa hii na bado inaenda juu. Kuja director. Hapa ni first floor. Teremka chini kidogo alafu turudi juu tuongee. Nataka tuthibitishe hii mambo kama iko na kaukweli ama tunadanganywa. Director, ninaonekana ama nimeshakuwa ule mtu? Nilikuwa mzungu tukiwa huko juu. Nishakuwa mzungu wa ukweli sasa. So hapa ni hii ndio ground floor ama hii ndio hii ni ground floor. So ujenzi inaendelea. Director zoom huko. Oneshe entrance ni ile pale. Hapa hivi kuna maji inatumika kwa construction na inakaa inaendelea. Na sijui mbona hujapata mafundi huku juu inakaa kama inaendelea. Mbona leo hakuna fundi? Ama leo wako off?
Leo waingie, leo kuna vitu haziko yani ndio maana hawajaingia leo.
Oh, so wata resume labda kesho ama or something.
Yeah, kesho kutwa, kesho kutwa.
Okay. So watu wangu, turudi juu mahali tunaonekana vizuri tuongee. Sawa, kuja, kuja tuongee. Kuja juu. Tuwezi simama hapo kwa sasa. So guys, we are going back to where we were. Or somewhere mahali tu mahali itakuwa iko visible. Ah, mahali itakuwa iko visible. So tumerudi hapa na kuna kitu kidogo hainiingii. Floor 1 ni ya Shi, floor 2 ni ya Julius, floor 3 ni ya Kate. Ama?
Yeah.
Ah ah.
Floor 1 ya Shi, floor 2 yako, floor 3 yako, floor 4 yako na wewe.
Yangu.
Did you know this deal?
Ya Shi sikuwa najua. Hata sikuwa najua kama ako kwa deal.
Ya Shi kukuna. Na nyinyi kwani nyinyi mnafanya nini? Wewe unapatanga pesa ngapi kwa mwezi?
Ah, wewe bana, ati pesa. Hiyo sijui.
At least tuelezee tujue.
Ah ah. Sasa hiyo ni siri yangu bana, sifai kukwambia.
Labda Sifai kusema.
Eh, juu utanifanyia mahesabu na sitaki.
Ni ati nafanya niulize hivyo kwa sababu kidogo inanikoroga. You make a deal. Okay, plan yako juu ni kama wewe ndio mastermind wa hii kitu. When you are doing your plan, okay, that's good investment. Lakini huoni kama ingezaleta shida hapo mbele? Tayari ishaleta shida, amejua.
Si hata nilikuwa nimwambia, si ati akijua hakuna shida juu niliona hiyo ya Shi juu kuna pesa yake nilikuwa niko nayo kidogo kidogo, so nikaona nisimtendee unyama, acha tu nimweke mahali.
Na yeye akikuja aseme hivi eti ni pesa yake. Lakini ndio ukweli tushajua, hawezi sema hivyo.
Ah, haiwezi kuwa.
Tushajua, tushaweka wazi. So Makishi, we are sorry kwanza tunakutembeza kwa jua yenye vitu zenye wewe hujui hata walianzania wapi. Huyu unajua kijana? Yeye ndo alikuwa anakaa na mtoto wako.
Sijaikaa naye bana. Sijaikaa naye.
Hamjaikaa?
Eh.
Na pesa alikutumia aje, mlitoana wapi?
Alikuwa mshikaji wangu.
Unajua ni mama yako.
Oh, alikuwa nikaa girlfriend tuseme kitu kama hiyo.
Unasikia maneno ya kijana anasema? Alikuwa na mtoto wako.
Wakakosana kwa sababu ya sijasema kitu. Kwa sababu ya huyu.
Ah, siko hapo ukikosana.
Kwa sababu ya huyu. Alafu sasa saa hii wako na nyumba huko. Anyway guys, naona kama mtaomba idea yenu. So ishafanyika, ishafanyika. Si ndio? Hatuwezi bomoa hii place tuseme wewe toa floor yako weka kando. How do you intend kuelewesha watu na ueleweshe mpaka she ati hii ni yako, hii ni yangu, hii ni itajulikana aje ama mta count pesa? Kuna mahali umeweka records?
Si lazima zikuwe, lakini sasa kuna zingine hafai kujua huyo she. Juu ni mtu wa mdomo, yani masifa, so akijua anaweza hata haribu. Chenye anajua tu ni yeye ako na floor moja kwa hii nyumba.
Ulikuwa umemwambia mmejenga nyumba ya floor moja?
Ah, hata sidhani kama anajua. Yeye anajua tu tuko na nyumba, anadhani ni yake yote, lakini si hivyo.
So tukifikiria ukisema nyumba nyumba, tulifikiria ni nyumba yenye imejengwa mpaka juu watu wanalala ndani.
Ah, hiyo pesa itoke wapi hiyo haraka hivyo?
Watu wangu, tulibeba ufala kidogo mahali, lakini ni sawa tu, tunaelewa. But cha muhimu Mama Shi, mimi napenda uwazi. Najua hapa vitu mingi hata wewe unashindwa sasa tumekuitia nini, lakini tunashukuru kwa hiyo muda umetupea. Tumetembea. But then before hata hiyo ni nimeona kwa video peke yake. Hiyo part tumeonyesha huku. Tulikuwa tumetembea tembea hapa ndani kabla tuanze video. Ndio nikaona at least ni vizuri. Yes, tumefika. Lakini niwaoneshe pia. Muone ndio msione tunaongea stories zetu zinazoeleweki. Hii place ikiisha kujengwa ikikamilika, we will see. Najua itakuwa mambo yetu tulishamaliza tukaset kila mtu akaenda njia yake, ama kama mlirudiana na Kate, mnapanga kufanya harusi, si mtuite kwa harusi yenu?
Ah.
Ama mliwacha hiyo story? Hamtaki kabisa. Lakini tayari mko na mradi pamoja. Hauoni kama mlikuwa mnafanya vitu ya familia? Eti mko na yenu.
Lakini sasa unajua ameingiza shi. Yeye ashaingiza shi ndani.
Akitoa shi utakubali kubaki naye?
Hapana.
Utaki kabisa.
Mm-mm.
Lakini naona roho yako inasema
Unaionaje? Na iko ndani.
Unajua nimetoka wapi usiku? Hujui kama nimepewa kitu kidogo ya kuona.
Ah, Hata ukipoa haina shida.
Guys, nitawaambia story nyingine mtashangaa. Kuna vitu nimeambiwa na niko sure nikiwaambia hata nyinyi mtakuwa like okay, so what is this? So guys, I think nataka tumalizie hapo kwa sababu mimi nimetaka tu yani kuwaonesha tu. Na msinikasirikie kwa sababu nimewaita na tumejua ukweli. Nakumbuka nikwambia kama kuna kitu umeficha, toa tu mapema. So kama kuna ingine, heri useme mama kabla nikujie. Mimi nahitaji tu kutoka hapa usiku.
Utakujia aje na si zako?
Mimi si unajua nataka tu kuweka uwazi. Zako zikuwe zako, kama kweli ni yako itabaki kwako. So hapa vile tumetoka hapa tutaona. Mimi nafikiri ni rahisi tutakaa chini tuangalie mlitumia budgeting kiasi gani. Kama ni mtamrudishia pesa muweke zenu ni sawa. Mimi ushauri naweza tu ni hiyo. Juu so far nafikiri nilikuwa naona kama
Tayari nilikuwa niko nayo hiyo idea.
Hiyo idea. Juu unajua
Kilete mdomo, juu najua ni mtu wa mdomo. Namfanyia mahesabu nampea, alafu anatoka na baki na yake.
That is better, you better do it.
Yeah.
Sababu hakuna haja kupost drama nyingi. Unaona? Na mimi I promise you one thing, nitakusupport. So long as unaweka kitu wazi. Nitamuita kama atakubali kukuja labda juu, lakini sasa hizi ni ngumu kwa sababu ana feel hiyo nitaenda aje au watu wataniona aje nilidanganya and everything. Juu ni vitu mingi alitudanganya by the way. Lakini all in all alikuwa na kakitu hapa ndani. Kitu yenye ako nayo ni moja. Story sijui ya nini. Kuna hii gari ilitajwa mahali. Nimekumbuka. CX3. Ah, CX5. CX5. Eh? CX5 Mazda. Ilikuwa ni pink ama ilikuwa ni brown? Ama ni color gani?
Dark grey, na hivi grey grey.
Grey.
Yeah.
Guys, now these two people. Okay, mi nina swali tu. Hiyo gari ni nani kati yako na yako? Kwa sababu sio ya she. That's the funny part of it by the way. Mtu amekuja naye saa hii ni Kate. Yeye amekuja na ingine. Bro, hizi pesa mnaunda aje? Si mtuambie hata sisi. Engineering ya maji inampea gari. Yeye nitaje hiyo kazi ingine nilisikia.
Usijaribu.
Wa! Tukitoka kwa nyumba kuna kapesa tulibeba. Najua unatafuta pesa. Lakini juu bado hujashikanisha hakuna kitu tulichukua. My good people, nataka ni release Mama Shi aende. Ashaona kitu yenye alikuwa aone. Mimi hata ukinikasirikia uende mpaka wapi, huwezi nifanya kitu kwa sababu mimi najua sijakufanyia makosa yoyote. Mama Shi, tunashukuru. When you go back home, ambia Shi kitu moja. Si vizuri kudanganya watu wengi sana in public. Eti nimefanya hii, nimefanya hii, Cause a lot of drama, unaona? It is not good. Angekuja tu chini atuambie ukweli, mimi niko na kapesa yangu kidogo mahali. Unaona? Nataka mnisaidie kurudisha. Na hii njia nimepitia ya kuenda mpaka mahali nilienda usiku nikarudi, kama najua information yote na tukuja mpaka hapa bado tungefanya. As at now I think mimi na suggestion watu wangu mtanisaidia idea kama mnaona ni mbaya ama ni nzuri. We will have to sit down 1 2 3 4. Sawa? To table hii kitu. Tuangalie pesa ngapi yake ilitumika hapa.
Ati 4 4 hiyo 4 wanne ni nani?
Hmm?
Wanne ni nani?
1 1 2 3 4.
Oh. I thought umeweka huyo shi mdomo mdomo huko.
Si mama yake ako hapa anamreplace. Kwa sababu mwenyewe hawezi kuja kulingana na venye anaongea na ukimwangalia tu, lakini
Ako guilty.
Yeah, she's feeling guilty by the way. Ongea na wewe, director wangu anaumwa na nini?
Tutududu.
Anaumwa na vitu hapa, naona anafanya fanya hivi, karibu anashika mahali pengine. Wacha tumwache. So guys, nawapenda sana. Subscribe to HK. Na sijui nitasema aje, lakini mimi huwa siegemei mahali popote. Ukinipa kazi nikusaidie kufanya, make sure uko straightforward. Kwa sababu ukinidanganya nikuje kujua ukweli, nitafuata mahali ukweli inaelekea. Before today ama before yesterday night, mi nilikuwa najua huyu jamaa ni mwizi, tapeli, gaidi. Nilikuwa najua Kate ni mjanja, janjaure, mkora. Nilikuwa najua she ndio mkweli. I was shocked. Nikampigia simu kumwambia, nani amekwambia hiyo? Mimi hata usiniletee, hata kama ni kidogo, si hiyo kidogo ni yangu. So akaconfirm yake ilikuwa kidogo tu. With all the drama, kakalia huyu jamaa kwa mgongo, wakapiga huyu. But sitaki kusema mambo mengi. Ukienda tu just talk to her, mwambie we are looking for a way forward of what is the best thing we can do towards especially hijui ndio hapo ndio pekee anahusika. Si ni sawa watu wangu, tupatane baadaye kidogo ama kesho. In fact tupatane kesho. The next video. Nawapenda sana. Tune in. This is HK ndani ya HK Shows. Bye bye.